Slovakia was declared a protectorate. For the first time, Hitler had seized non-German speaking territory. But again, there was only a feeble protest from Britain and France.
Nchi mbili tayari zikawa zimechukuliwa, Austria na Czechoslovakia. Ona aelekee kuichukua nchi ya Poland. Uingereza na Ufaransa wakatishia kuwa kama Ujerumani ikienda Poland watatangaza vita dhidi ya taifa hilo.
This time, France and Britain declared unequivocally that they would declare war if he attacked Poland. But by now, Hitler cared little whether they did or not. He was sure that they would be weak and indecisive opponents.
Mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1939 Hitler akaivamia rasmi nchi ya Poland.
Hitler ordered his armed forces to prepare for an immediate invasion. On the evening of August the 31st, the German Wehrmacht prepared for the assault. Its Führer had made the decision which would plunge the world into war.
Mataifa ya Uingereza na Ufaransa yakatangaza vita dhidi ya taifa hilo, na huo ukawa ni mwanzo rasmi wa vita ya pili ya dunia. Kwa nami wakili Lucas Myula nikuchambulia kwa kifupi mwanzo wa vita ya pili ya dunia. Mpaka wakati mwingine.